Hey guys, I want to ask who is this mwalimu? Mwalimu jana alisema yeye ni madam director. Madam what? Madam director. Huyu alikuwa mwalimu ama alikuwa amejificha kwa jina ya mwalimu pale shuleni? Juu kuna kitu moja nashindwa yani kuelewa vizuri, kwa sababu ni kama amefunga wanaume hawa wanaume amewafunga macho wakiwa wengi, si mmoja, kwa sababu akiwa na Derrick inaonekana bado alikuwa na huyu baba yake. Alafu unakumbuka akisanitiziwa simu, kuna mwingine pia ilionekana alikuwa na mimba yake. Sasa kitu moja baka imenifanya baka nitoe machozi. Huyu Dennis ambaye walishirikiana na yule gaidi mwingine kutupa Kitoo kwa maji, ndio huyo huyo Dennis amepatikana na simu ya Mr. Mwangi, yule sasa husband wa mwalimu. Hapa kunaonekana huyu mwalimu hata alikuwa ni mtu ambaye ako nini na organization na magaidi, kwa sababu unaona anaingiaga hata kwa jela na anatoka. Oh God, yani hata nikiongea hivi nasikia yani it's like wamemuua already nani Mr. Mwangi. It is so sad. Kuna kitu moja pia alisema pale kabla mama ya Derrick hajafika na kabla baba ya Derrick hajafika kwa studio, kuna kitu moja alisemaga akiwa anamwambia huyu nani, alikuwa anamwambia huyu Derrick ati maybe soon I will be the next of kin, kwa sababu baba yake ako na pesa. Kama mlisikia kama mimi, kuna mahali alitaja kitu kama hiyo, na alikuwa anamwambia nani anaitagwa aje Derrick ati soon I will be the next of kin kwa baba yake, alikuwa anasema hivyo. So this woman, she might be planning for a long time before this thing came out on a limelight kukidnap mama ya Derrick, kwa sababu that is another thing that can happen. Juu huyu mwanamke anaonekana ako na mipango mingi na ni mipango ya kishetani. Yani niambieni, yani hata nyinyi niambieni, hata nyinyi ambaye mnani watch mko hapa, aki comment you tell me what do you think. Juu this woman pia mahali wamepatwa pale wakikula kwa restaurant. Yani kuna kitu moja nimeshangaa sana. Umesikia vile amemwambia huyu mwanaume, daddy kula, baba kula, ni kula. Ati mimi siwezi kaenda kukaa kwa ile karumu kadogo ile. Mimi siwezi nikafanya hivi. Naye huyu baba Derrick anampromise heaven and earth. Amefungwa mpaka macho huyu. Yani tuseme baba na mtoto walikuwa wanakula kwa sahani moja na pia wanakunywa kwa kikombe moja. Yani roskoko ilikuwa inakuliwa na baba na mtoto. This is very serious. Sasa hii mimba hata ijulikani kama ni ya Derrick ama ni ya huyo mwingine alipatikana wakati alisanitiziwa. Haijulikani kama hii mimba hata ni ya nani, kwa sababu huyu dada anaonekana ako na criminality somewhere. Kama hii simu ya Mr. Mwangi imepatikana kwa nini na huyu Mr. Dennis ambaye aliletwa kwa studio ambao wana sacrifice watu na wako na big mission in that August, then we are done. Na saizi Mwangi amepotea for long. Hata kama alikuwa akuwe rescued, we pray and we hope for the best, kwa sababu hawa watu ni criminal, they don't care. Hata mlisikia kwa zile maudi wakisema, unajua mna deal na gaidi, sisi ni gaidi ambaye wakali, tunaonaga hiyo kazi yenyu. Na kitu moja pia tulisema hapo mbele pale wakati Kitoo amekidnapiwa, tulisema aje?
Huyu anaweza kuwa ni mwalimu ametumana, ama yule alikuwa analala na maiti, kwa sababu hiyo ndio kazi moja wanafanya ya ma sacrifice na kukidnap watu, all those things. Mwalimu, she's responsible for so many things. She have many answer, many questions to answer us. Kama Mr. Mwangi amekufa, who will be blamed? Juu huyu mwanamke saizi anataka mali ya Baba Derrick, anataka mali ya Mwangi, anataka everything. Lakini let me tell you, Madam Director, as you called yourself yesterday, Madam Director, you will know, mtaka vyote hukosa vyote. Madam Director, mkono wa Mungu ni mrefu sana na una nguvu zaidi. Madam Director, kama umemuua baba ya watoto wako, you will never have peace. You will never have peace, and those who have committed crime yoyote kama ile, you will never have peace. I promise you. You will never have peace. Na kitu moja nataka kuambia Baba Derrick. Baba Derrick, be careful. Unaweza kuwa target yake. Ebu imagine you, Baba Derrick, bibi yako anaweza kuwa kidnap na huyu, na labda huyu amekuwa kwa mipango ya long time kumkidnap bibi yako ndiye akuwe next of kin, kwa sababu wewe unaonekana hata akili yako, Baba Derrick, umefungwa. Yani umefungwa, wewe umefungwa, and the next minute she will do, ata hiyo kaunti yako yote atakwambia mpaka umpe mpaka pin number, kila kitu, akuosha pyu, alafu baadaye utabaki ukiwa nusu kilo, ama kuombe akaunti zako zote na pin number na akumalize, because you have money and even you said it on audio, na wewe unapenda watu wajue una pesa, bibi yako pia anapenda watu wajue mna pesa. Pesa zenyu sitawamaliza jamani. Madam Director, why do this to young boy? Why do this to this man? Why do this to someone? Madam Director, all I hope that the father of your children ako uhai. Na mimi nakwambia hakuna kitu hapa ulimwenguni ukifanyia kwa giza lazima itakuja kwenye mwangaza. That is one thing you have to know. Madam Director, may God Almighty deal with you. Because hata sasa nikiongea nasikia yani very painful. Because umekidnap baba ya watoto wako. Saa hizi amekuwa almost 2 weeks ama something. Huyu hata kama alirushwa kule kwa mtoni kama kito, ako hai kweli? I doubt. Anyway, we pray for Mr. Mwangi and we pray for this family ya Baba Derrick because they are in danger. Wako kwa hatari. Huyu Madam Director, he's not just directing those small boys. He's directing mifuko ya watu kubwa kubwa. I'm telling you. Kama ameungana na hawa watu na ni wale mafia kubwa, hata labda ametumika kwa watoto wengi sana shuleni, labda amewauza huko. Huwa, mimi hata nimesema jamani, it is so painful. Aki Mungu, Mungu jamani aonekane na hii uovu yote ikuje iishe kabisa kwa jina la Yesu. It is so painful. Aki watu wangu tuombe na tuombe Baba Derrick, kwa sababu si kupenda kwake anaonekana amefungwa na kamete. Tumwombee Mama Derrick, manake vile huyu mama alisema that I'm going to be the next of kin soon. Na alikuwa kwa studio J. Kama ni mimi nilisikia, hebu niambieni kama nyinyi mlisikia. Because she said something like that. And she said very, very, clear. Very clear. Then you know what she can do, this Madam Director. That's what she called her yesterday. Anyway, let us pray for them and God bless you.